Tumewasili Kigoma na kuna ndugu amewasili hapa anaitwa The True Boy.
Bado bado bado.
The True Boy amewasili kutoka kambini hadi hapa Kigoma kwa njia ya baskeli. Tunataka tujue mahojiano yake, atuambie vipi kimemleta hapa. Stop it. Ya True Boy ndo huyu hapa. Vipi kaka?
Sasa mambo vipi mwanangu?
Ah, poa. Mambo yanasemaje?
Kama amani.
Vipi hali?
Shwari kabisa.
Ya ndugu, nimesikia kwamba umetoka kambini hadi hapa Kigoma kwa baskeli. Vipi, umetembeaje?
Ya, hiyo ni kweli kabisa. Kweli kweli kwa baiskeli kambini hadi hapa. Ya. Hadi
Ndugu mtangazaji unatuona, ndugu mtazamaji unatuona hapa, tunaye hapa ni ndugu kutoka kambini amewasili hapa Kigoma leo. Ya amekuja kwa safari ya baskeli. Ya tunaweza kuulizia kutoka Makere hadi Kasulu umetumia masaa mangapi huko njiani ndugu?
yaani kutoka Makere hadi hapa nafikiri nitumia kama masaa 3.
Masaa 3.
Ya.
Yaani umetumia masaa 3 kutoka Makere hadi hapa.
Makere hadi hapa ya masaa 3. Ya. Hadi Makere hadi Kasulu masaa 3.
Hadi Kasulu, hadi Kasulu. Ya, ndugu mtazamaji ametumia masaa 3 kutoka Kasulu, ya kutoka Makere hadi Kasulu. Sasa kutoka Kasulu hadi Kigoma
Ya, Kigoma hadi Kasulu hadi Kigoma. Nafikiri kama masaa mangapi? Angalia saa 3, 4, 5. Kama masaa 4 hivi yani.
kama masaa 4.
Kama masaa 4 kwa haraka haraka.
Ya, mara nyingi wanasikia kuna upande wa Makere Kasulu pale kuna geti pale, kuna geti ya Kosovo. Vipi? Kuna mawasiliano gani ya geti pale nawe?
Yaani pale kwenye kufika kwenye ile geti pale hakukuwa chochote kile kabisa. Nilipita tu mara moja kuniuza hata kuniuza yani.
Aha.
Yaani sikuongea jambo lolote lile.
Sasa asante sana ndugu mtazamaji, unamwona hapa anaitwa The True Boy, wengi sana pale kambini wanamfahamu. Ya ni ndugu ametoka kambini kuja hadi hapa Kigoma kwa njia ya baskeli, kwa baskeli. Ya vipi kipindi umejisikiaje kutoka Kasulu kuja hapa Kigoma? Umejisikiaje na umeonaje barabara ya Kigoma?
Ya. Kutoka pale Makere hadi hapa hadi pale Kasulu, changamoto zilikuwepo nyingi sana.
Ya. Aha.
Kwanza vumbi lilikuwa la hatari.
Vumbi la hatari, aha.
Vumbi noma yani. Alafu midundo ilikuwa ni kama hivyo.
Aha.
Mpaka mwili uliuma na midundo.
Okay, hakuna mtu yoyote aliyekusumbua kutoka pale Kigoma, kutoka Kasulu kuja hapa Kigoma, hakuna mtu yoyote mwenye alikusumbua?
Yaani sikupata changamoto ya mtu mwingine, alikuwa mimi peke yangu barabarani tu yani.
Yaani alikuwa peke yako tu.
Alikuwa peke yangu tu barabarani. Ila kutoka pale Kasulu tena kufika hapa, changamoto nazo zilikuwa ni nyingi.
Yeah.
Sawa, ilikuwa ni moyo mgumu tu yani, milima ilikuwa ni hatari.
Okay.
Iliomba nguvu nyingi kutumia kupanda ile milima na baiskeli.
Yeah, okay. Kipi shauku kilichokuleta hapa, yani hususa, yani kitu, yani kilikutoa kule hadi kutoka kambini kuja hadi hapa Kigoma ni kitu gani?
Yaani mahususi kabisa kitu ambacho kinaleta hapa mimi ni shabiki wa Yanga damu damu.
Ah, we ni shabiki wa Yanga damu.
Yaani damu damu mimi Yanga kabisa yani.
Vipi, unatuambiaje kuhusu matokeo ya Jumapili kesho ambapo kutendwa kupigwa mechi kali pale ya final Simba na Yanga kwenye uwanja wa Tanganyika pale, unaweza kutuambiaje ndugu yangu?
Kuhusu hilo wewe toa shaka kabisa. Kuhusu hilo wewe toa shaka kabisa yani.
Ah, Yanga mnashinda?
Imani ipo kabisa, imani ya kushinda Na ndio maana nilikuja na basketi toka nyumbani hadi hapa.
Ah, mnashinda kabisa. Ah, okay.
Kwa sababu mimi na ushindi kabisa yani.
Asante sana kaka, asante sana kaka.
Pamoja sana bwana.
Yeah, okay.
Poa poa.